Hello good people. Unaona hii milango hii. Hii milango wakati mwingine kwenye maisha tunakutana na milango ambayo ukiangalia unaona kabisa kwamba milango imefungwa, lakini in actual sense kuna milango mingine ambayo imeegeshwa. So all you need to do is to push or to pull. Kuna milango mingi nimejaribu kuisukuma na kuvuta, na unakuta milango ya namna hiyo, wewe unaenda na imani and then boom, unakutana na mlango ambao umefunguliwa na ni mlango ambao ulikuwa unakusubiri wewe, and huo mlango una unlimited potential, just like the sky, just like the sky. So in life you have to keep pushing. You have to keep pushing kwa sababu if you give up, unategemea nani ambaye atakusaidia? Who do you expect kwamba atakusaidia? Let me give you a formula. Kuna formula moja ambayo huyu anaitwa Rajabu. Huyu anaitwa Rajabu. Alikuwa kiongozi kwenye darasa, kikundi cha darasa. Darasa Microfinance. Kwa hiyo kuna kitu ambacho nataka niwaambie kwa nini mimi naendelea kuambia kwamba upush. I want to be realistic. Kwa wale ambao hawajui mimi nilikotokea, kwa sababu wengine wakiniona kwenye upande wa public speaking wanafikiri kwamba nilitoka chuoni alafu nikaanza kufanya public speaking. No. Mimi degree yangu ya kwanza ni education, it's a Bachelor of Arts in Education. It's a BA in Education. Hiyo ndo degree yangu ya kwanza. Hizi marker pen unaona zinazingua. And then nikaja nikasoma LLB. Wakati nasoma hii BA in Edu, kuna rafiki yangu anaitwa Coleman. Coleman anasema mdudu edu. Sisi ambao tulisoma education anaita mdudu edu. Wote ambao wana mdudu edu, yani wana shida ya finances. Kwa hiyo tulikuwa tunajifariji sisi wote ambao tulisoma mdudu edu. Then nikasoma diploma ya counseling and guidance na nikaongeza na certificate ya Microsoft Office. Now hivi ni vitu ambavyo nimevisoma. Sasa angalia nilivyoanza kufanya kazi. Nilivyoanza kufanya kazi nikaa napata mshahara 250,000 kwa mwezi. Mshahara ukapanda, ukaongezeka angalau 350,000. Nikaenda 500,000. 2016, 2016 nimeacha ajira nikiwa na mshahara 800,000. Na hiyo 800,000 ni kwa mwezi, pamoja na kuchapa watoto, pamoja na kusahisha madaftari rundo nzima, pamoja na kufundisha madarasa ya tuition na vitu vingine. Sisemi kwamba walimu mbaya, lakini I just want to show you how your potential can take you further. Ukiweza kusukuma milango na kuvuta milango, and then you go out there and you leave your comfort zone. That is what I want to show you. Hii 800,000 hii nilikuwa naipata kwa mwezi 30 days. 30 good days. Na najua kuna watu ambao wanapata hii 800,000 kwa mwezi na kuna wengine hata hii 800,000 kwa mwezi hawaipati. Na kuna skills ambazo nilijifunza na zikanitoa hapa kwenye 800,000 kwa mwezi kwa siku 30, na hii 800,000 ikawa inapatikana in 1 hour na zaidi ya hiyo 800,000 in 1 hour. So the next video ambayo naenda kurekodi, naenda kukuelezea skills 5 ambazo unatakiwa uziwekee nguvu, kwa sababu na mimi niliziwekea nguvu. 5 skills. But remember, tarehe 29 November tuna Tanzania Business Forum 2025. All you have to do is nenda kwenye Website ya www.tbf.roadtosuccess.or.tz, au nenda kwenye akaunti ya Instagram IG @TanzaniaBusinessForum, Tanzania Business Forum. Kwenye bio ya Tanzania Business Forum kuna link ambayo utaiclick hapo, utaenda utanunua tiketi yako. The next video that is coming taelezea 5 skills ambazo mimi mwenyewe nilijifunza na hizo ndo zimenisaidia kutoka from this kwa mwezi to this nusu saa au dakika 10. And as always, tukumbuke kwamba mafanikio ni mchakato.